Ili utoke kwenye umaskini, kuna vitu vikubwa vitatu unavyopaswa kubadili mara moja. Kabla hatujaanza, karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako hii ya maendeleo binafsi, ambao tunatoa elimu inayolenga kumsaidia mtu kuweza kujua kusudi lake, kuweza kujua sababu ya yeye kuwepo hapa duniani. Tunapatiana mbinu mbalimbali za kumwezesha mtu kufanikisha malengo, maono, ndoto alizonazo katika maisha yake. Kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, basi unaweza kusubscribe, maana tunakuwa bora zaidi ya jana, ili kila siku tunapotoa video mpya uwe wa kwanza kupokea taarifa, yani notification. Leo tunaenda kuangalia somo nzuri. Ili utoke kwenye umaskini, kuna vitu vikubwa vitatu unavyopaswa kubadili mara moja. Jambo la kwanza, kubadili namna unavyoamini na kufikiria. Hapa ndipo kila kitu kinaanzia. Maisha yako ya nje ni matokeo ya maisha yako ya ndani, fikra zako, mawazo yako, mtazamo wako. Watu wengi wanabaki kwenye umaskini au kwenye hali ngumu ya kiuchumi, si kwa sababu hawana uwezo, bali kwa sababu wanaamini mambo kama maisha ni magumu, siwezi kufanikiwa, watu tajiri walizaliwa na bahati tu, hili haliwezekani kwangu, siwezi kufanikiwa, sistahili kufanikiwa. Ukweli ni huu: kile unachoamini ndicho kinachoongoza maamuzi yako. Ukibadili fikra, unaacha kuogopa kuanza, unaona fursa, yani opportunity, badala ya matatizo. Unaanza kujifunza badala ya kulalamika. Mfano, mtu mwenye fikra za kimaskini akipata pesa kidogo anaitumia haraka iwezekanavyo. Mtu mwenye fikra za maendeleo za kitajiri anatafuta namna ya kuitumia ile pesa ndogo kuizalisha. Hatua za kubadili fikra. Moja, soma vitabu vya maendeleo binafsi. Sikiliza watu waliofanikiwa. Jiambie maneno chanya kila siku, affirmation. Kila mara jiambie, mimi naweza, mimi ni mshindi, nastahili kufanikiwa, naweza kuwa tajiri. Pesa ziko nyingi duniani na mimi nastahili kuzipata, nastahili kuzimiliki. Epuka mazingira ya kulalamika, bali penda kujiambia maneno chanya kila wakati, maneno yenye nguvu ni kukuhamasisha katika kusonga mbele. Kumbuka, uzima na mauti vipo katika ulimi. Unaweza kutumia ulimi wako kujiambia maneno mazuri sana, na yale maneno mazuri yanavuta yale unayoyaongea kila mara. Jambo la pili, kubadili tabia ulizonazo. Fikra zako huzaa tabia na tabia zako huunda au hutengeneza maisha yako kwa ujumla. Watu wengi wanataka mafanikio lakini hawataki kubadili tabia zao. Kuna tabia zinazokuweka kwenye umaskini. Yaani kuna tabia ambazo zinaweka mtu kwenye umaskini, ikiwemo mojawapo uvivu na kuhairisha mambo. Neno kuhairisha ni procrastination. Yaani ni ile hali ambayo mtu kila mara, kila siku anasema nitafanya kesho. Ikifika kesho anasema nitafanya kesho, mpaka mwaka inaisha, jambo lile bado hajalifanya. Kuto kupanga matumizi ya pesa, kukosa nidhamu ya muda, yani kutokuwa na discipline ya muda, kushindwa kutumia muda vizuri, kutotaka kujifunza, yani mtu anaishi maisha ambayo hayuko tayari kuweza kujifunza kitu kipya. Venye alisomaka ni hivyo hivyo, mwaka unaisha hawezi kununua hata kitabu kimoja aweze kusoma. Anakuwa na ukosefu wa taarifa sahihi au maarifa sahihi. Kumbuka Biblia inasema wanangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Mafanikio si tukio, ni utaratibu wa tabia ndogo ndogo zinazofanywa kila siku. Mfano, kuamka mapema kila siku, muda zaidi wa kufanya kazi, kuweka akiba hata ndogo, msingi wa uwekezaji. Kusoma kila siku, kukuza akili, kuimarika kiakili kupitia kusoma, katika kujifunza. Hatua za kubadili tabia. Anza na tabia ndogo iliyo bora. Mfano, dakika 30, 30 minutes ya kujifunza kila siku. Jiwekee ratiba, yaani mpangilio wa kila siku.
Jisimamie, self discipline. Jikumbushe sababu ya kwa nini unataka kubadilika. Jambo la tatu, kubadili watu unaoambatana nao. Hii ni muhimu sana kuliko wengi wanavyofikiria. Kuna msemo unasema, wewe ni wastani wa watu watano unaokaa nao karibu zaidi. Ukikaa na watu wanaolalamika, nawe utaanza kulalamika. Ukikaa na watu ambao kila mara wanaongea maisha ni magumu, na utaishia tu kuanza kuamini neno kwamba maisha ni magumu. Ukikaa na watu wa kusema kwamba pesa haziko duniani, hakika na utaanza beba ile mtazamo na kuanza kuamini kwamba pesa haziko duniani. Ukikaa na watu wanaopoteza muda, nawe pia utapoteza muda. Ukikaa na watu wasio na malengo, nawe pia utakosa mwelekeo. Lakini ukikaa na watu wanaofanya kazi kwa bidii, wenye ndoto kubwa, wenye malengo makubwa, wanaojifunza kila siku, hata bila kujua utaanza kufanana nao. Hatua za kubadili mazingira ya watu: punguza muda na watu wanaokuvuta chini. Tafuta marafiki wenye malengo makubwa, wenye ndoto kubwa, wenye maono makubwa. Jiunge na vikundi vya kujifunza au biashara. Fuatilia watu sahihi kwenye mitandao ya kijamii. Penda kusikiliza video za watu ambao wamefanikiwa. Mwishoni kabisa, ukweli ni huu: ukibadili fikra zako, utaona maisha tofauti. Ukibadili tabia zako, utaanza kupata matokeo tofauti. Ukibadili watu wanaokuzunguka, utaharakisha mafanikio yako. Umaskini sio hali ya pesa tu, ni utaratibu wa maisha, na kila utaratibu wote wa maisha unaweza kubadilishwa ukianza na wewe mwenyewe. Asante kwa kunisikiliza mwanzo hadi mwisho. Niambie nini ambacho umekijifunza ndani ya video hii, nasi pia tutafurahi sana tutakapoangalia maoni yako. Kumbuka, ndoto yako inawezekana.